Bila shaka mtazamaji, moja kwa moja, hivyo ndivyo ibada ya afisa yeyote wa polisi ambaye amefariki. Hivyo ndivyo msafara jinsi unavyopelekwa. Akishafariki afisa wa polisi, kuna zile tamaduni ama zile turathi ambazo mara mingi hufanywa. Hapa ukiona ni maafisa wa polisi ambao wamebeba jeneza hili kumpea heshima za mwisho Bwana Ezekiel Matete ambaye aliweza kutuacha siku chache tu zilizopita. Na huwa kunakuwa na sheria kulingana na ibada jinsi inaendeshwa katika sheria za maafisa wa polisi, na hili hufanyika kote duniani ama kote nchini as long as ni afisa wa polisi ambaye ameshamiri jongomeo. Hapa Bwana Matete, labda kwa wale labda wanatazama mara ya kwanza, ni kwamba aliweza aga dunia akiwa katika kazi yake kule kituo cha polisi cha Moyale, ambapo alikuwa anawajibikia upande wa Marsabit kule, ambapo aliweza pigwa risasi na mmoja wa maafisa polisi ambaye alijitolea muhanga kwa kuwapiga wenzake watatu risasi, akiwemo Bwana Matete ambaye sasa hivi mwili wake sasa hivi unalazwa hapa nyumbani kwao katika kijiji cha Mulufu, eneo bunge la Mumias Mashariki, ambapo ibada hii inaendelea. Mara mingi afisa yote anapoaga, jinsi tu rais anapofariki, huwa wanaweka bendera ama ile flag ya maafisa wa polisi. Iwapo si afisa wa polisi, labda serikali, kuna zile turathi ambayo tunafaa. Kwa hivyo nitakupeleka moja kwa moja angalau uangalie tu kile ambacho kinajiri hapa moja kwa moja.
Hata tuwala kupate. Thank you very much.
Kwa hivyo ndivyo sheria ambazo ambazo hufanyika ama hudumishwa hapa. Kitengo cha kwanza, afisa wa polisi wataliweka jeneza
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
katika kaburi, na kile ambacho kitafuata unaangalia, hizi ni sheria za maafisa wa polisi, ni kwamba afisa yote wa polisi anapoondoka ama anapoacha, kuna zile sheria ambazo zinafuata.
Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, kimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kati ya uzima katika kufa, tutake msaada kwa nani ila kwako wewe, e Bwana, ambaye kwako haki
Mara ya kwanza walipobeba hili jeneza hawakuweza kuvaa zile kofia. Kofia wanazivaa tu baada tu ya kumaliza ama baada ya kulitia jeneza hili katika huu mtambo wa kupitisha jeneza kuelekea chini ya kaburi.
hukizwa na dhambi. Lakini Bwana Mungu aliye mtakatifu sana, Bwana mwenye uwezo wote, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema nyingi, usitutie katika maumivu machungu ya mauti kwa milele.
Kwa hivyo hiyo ni ya kwanza, kitengo cha kwanza, na nitakuwa vile vile na kuonyesha kutakuwa na gwaride ambapo bunduki zitapigwa risasi kulingana na zile sheria afisa yote wa polisi anapoaga ama anapofariki dunia akiwa kazini.
Wazijua, e Bwana, siri za mioyo yetu, usiaibe masikio, usizibe masikio yako ya rehema tunapokuomba.
Kwa hivyo zipo sheria mingi sana ambazo hufuatwa haswa wakati wa mazishi.
Utuachilie Bwana uliye mtakatifu sana, Mungu mwenyezi, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema, mhukumu mwema wa milele.
Kitengo cha kwanza wale maafisa wameweza lileta hapa jeneza.
Saa yetu ya mwisho usituache farakana nawe kwa maumivu ya mauti.
Cha pili kitakuwa kipi?
Walio karibu udongo,
Kwa hivyo kinachofuata mtazamaji moja kwa moja ni zile guns ambazo zitakuwa zinapigwa na hao maafisa wa polisi ama maafisa wa AP ambao bila shaka heshima za mwisho tu za kuwapatia mwenda zake Bwana Matete ambaye pia aliweza tuacha siku chache zilizopita baada ya mmoja wao ambaye alijitolea muhanga kuweza kuangamiza maafisa watatu, ambapo Matete alikuwa mmoja wa maafisa wa polisi ambao waliweza kutuacha. Kwa hivyo huku shughuli ya kusafirisha mwili kuelekea chini inapojiri, huku upande wa kwanza, upande wa pili huku pia maafisa hawa polisi wanaandaa gwaride la mwisho la mwenda zake ambaye pia amekuwa mmoja wao kwa ibada hii ya mwisho. Jeneza huku linaenda likifika chini, basi kinachojiri ni kwamba zile marisasi ama zile bunduki zitakuwa pia zinaachiliwa. Kwa hivyo acha tufuatilie moja kwa moja, tutakuwa tunakufahamisha labda huku upande wa pili.
waya wanaweza imba.
Yesu tembea